Wiki hii katika Maisha na Afya tunamulika ugonjwa wa lupus ambao unashambulia tishu na seli zenye afya mwilini. Kwa nini wagonjwa wa lupus wenye asili ya Kiafrika wanakabiliwa na dalili mbaya? Mtaalam atatujuza. Pia tutakuwa na vidokezo vya afya ambavyo vitakusaidia wewe mtazamaji kutunza afya ya mwili wako. Hii ni Maisha na Afya kutoka Washington. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Lupus ni ugonjwa unaoshambulia mfumo wa kinga ya mwili ambao husababisha mwili kushambulia tishu pamoja na viungo vyake. Ugonjwa huu sugu unaweza kusababisha kuvimba pamoja na maumivu katika sehemu yeyote ya mwili na unaweza kusababisha uharibifu wa sehemu yeyote ya mwili kama vile ngozi, sehemu ya maungo ya mwili au wakati mwingine organ za mwilini. Kila siku zaidi ya watu milioni 5 duniani wanataabishwa na athari za kiafya zinazosababisha lupus, ni kulingana na shirikisho la lupus duniani. Lupus bado haijaeleweka vyema na haijatambuliwa katika nchi nyingi za Africa. Wataalam wa matibabu wanasema kwamba wagonjwa wenye asili ya Kiafrika na wenye mchanganyiko wa rangi wanapata ugonjwa huu. Mwandishi wa VOA Vicky Stark anaripoti kutoka Cape Town nchini Africa Kusini, na ripoti yake inasimuliwa hapa na Hubbah Abdi wa VOA Washington.
Mariam Steras mwenye umri wa miaka 57 aligundulika na ugonjwa wa lupus kwenye ubongo miaka 18 iliyopita. Ugonjwa sugu unaodhoofisha kinga unatokea wakati seli zinaposhindwa kuulinda mwili, mfumo wa kinga hushambulia tishu zenye afya. Hali hii huathiri viungo, ngozi, mishipa ya damu na organ, na katika baadhi ya nyakati inaweza kutishia maisha.
My symptoms were memory lapses, concentration problems, psychotic behavior, weight loss, and yeah, I never showed any unusual symptoms that usually comes with lupus, like the butterfly rash in the face or the mouth ulcers.
Dalili zangu zilikuwa ni kuchanganya kumbukumbu, matatizo ya kuwa makini, mpasuko wa akili, kupungua uzito, na sikuwahi kamwe kuonyesha dalili zozote za kawaida ambazo zinaambatana na lupus kama vile vipele usoni au vidonda kwenye mdomo.
Kwa bahati mbaya, mama huyo wa watoto wawili alilazimika kuacha kazi yake kwa sababu ya ugonjwa huo. Hata hivyo, alitumia ujuzi wake kuanzisha kikundi cha msaada kwa wagonjwa wa lupus. Steras anasema uhusiano uliopo wa kundi hilo unaleta tofauti kubwa.
Dakika moja unaweza kujihisi kwamba uko vizuri sana, unahisi unaweza kwenda na kupanda mlima.
One moment like you're on top of the world, you feel that like you can go climb a mountain.
Baadaye kidogo unajihisi umechoka au unakuwa na maumivu makali, na hapo huwezi kufanya kitu chochote.
You will be so tired or you have
Profesa Riet du Toit ni mkuu wa kitengo cha rheumatology katika hospitali ya Tygerberg mjini Cape Town. Anasema chanzo maalum cha lupus bado hakijajulikana.
It's not something that they've been able to identify.
Sio kitu ambacho wameweza kutambua kwa kutumia jeni moja na kusema hiyo ndio inayosababisha, na ndiyo maana ni ugonjwa wa kurithi. Kuna sababu nyingi ambazo zinachangia katika hilo.
Profesa Du Toit anaongeza kuwa wakati takwimu za Africa zinachunguzwa, kuna ushahidi wa kitibabu unaonyesha wanawake weusi na wale wenye rangi mchanganyiko wana uwezekano mkubwa wa kupata ugonjwa huo.
What we do know is that in the African continent,
Tunachojua ni kwamba katika bara la Africa pengine ni angalau mara 10 haufahamiki kama tunavyoona Ulaya, na tunazungumzia juu ya kuenea. Kwa hivyo tunakusanya pamoja tafiti tofauti kwa asilimia 1.7 hadi 2 ya watu waliougua, wakati huko Ulaya ni chini ya asilimia 1.
Profesa Du Toit anasema matibabu katika maeneo mengine ya Africa yanaweza kuwa changamoto kwa sababu sio tu kuhusu upatikanaji wa huduma za afya, lakini pia kuhusu upatikanaji wa wataalam katika hospitali. Vituo vingi katika bara la Africa havina vipimo muhimu vinavyohitajika kuthibitisha lupus au kufanya uchunguzi wa figo ili kuthibitisha matatizo makubwa yanayoonekana mara kwa mara kutokana na ugonjwa huo. Anasema lupus mara nyingi hupata utambuzi usio sahihi kama vile HIV au malaria.
I mean, if we look at chloroquine, most countries do have.
Kama tukiangalia dawa ya chloroquine, nchi nyingi zina uwezo wa kupata vidonge hivyo. Corticosteroids ndio ni lengo maalumu zaidi linaloongozwa na kinga ambalo pengine halipatikani. Lakini nadhani jambo muhimu ni kwamba kama hautagundua ugonjwa na kutambua matatizo, hapo ndipo tatizo lilipo.
Profesa Du Toit anasema wakati kuna mengi ya kufanywa ili kuongeza ufahamu Juhudi zinazofanywa na African League of Association for Rheumatology na wengine kuelimisha wataalamu wa afya ni hatua mojawapo katika mwelekeo sahihi.
She had this very active rash in 2021 when she started, and this is now just sort of what we call post-inflammatory pigment.
Hoba Abdi, VOA, Washington.
Naam, kamera ya Maisha na Afya ilikuwa katika mitaa ya jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania kukusanya maoni ya wakazi wa huko kama wana ufahamu wa kutosha kuhusu lupus na matibabu yake. Hivi ndivyo wasemavyo.
Huu ugonjwa wa lupus kwa mimi ninavyo, kwa uelewa wangu nilikuwa nao, kwa sababu ni kinga za mwili za mtu mwenyewe na ni ndani ya mwili wake mwenyewe, si rahisi kwamba kusema ukawa unaambukiza. Kwa hiyo mimi na kwa idea yangu, kwa sababu sijai kusoma, lakini ninavyohisi hauambukizwi. Yaani ni just mtu mwenyewe tu kinga zake za mwili labda zikawa zime be affected, kwa zinaweza zikafanyaje, zikapambana na nini, na seli zake za mwili. Na kwenye matibabu sasa, kwa sababu ni non communicable diseases, hizi mara nyingi sana zinakuwaga kwenye matibabu yake inakuwaga ni shida sana. Na ukishasema mambo, ukiongelea mambo ya kinga ya mwili ya mtu mwenyewe na mambo ya cells, mara nyingi sana inakuwaga ni shida kwenye kutibu. Sasa na mimi bado sijasoma soma kuhusiana na ugonjwa, kwa hiyo sijajua kama kuna uwezekano wa kwenda hospitali au labda wakafanya matibabu. Hilo jambo ni kwa ufupi sina uhakika nalo sana sana, lakini nahisi hata kama kuna kuwa na matibabu yake inaweza ikachukua muda mrefu sana mpaka mtu kufanyaje, kurecover. Yes.
Lupus ni ugonjwa ambao unashambulia mfumo wa kinga ya mwili ambao sana sana unashambulia tishu pamoja na viungo vyake. Wengi wanaweza kuichanganya lupus pamoja na kansa kwa sababu symptoms zake zinaweza zikafanana. Mfano, kunyonyoka kwa nywele, hiyo ni symptoms ya kwanza. Hapana, si ugonjwa unaoambukiza kwa sababu unashambulia kinga ya mwili ya mtu. Nadhani ni elimu sahihi kutokana na jinsi ambavyo ugonjwa unakuwa, elimu sahihi ili watu wasiweze kuchanganyikiwa kwamba huu ni ugonjwa gani au si ugonjwa au ni dhana gani ambayo inaweza ikatumika kumsaidia mgonjwa.
Cha kwanza inabidi kufika hospitali ambapo amwone daktari bingwa ambaye ni hematologist aweze ku diagnose, sababu kwa level yetu anayehusika ku diagnose hiki kitu ni hematologist. Kwa hiyo atakapofika hospitali, atakapomwona daktari atamweleza, lakini daktari kama sio specialist wa hiki kitu anaweza kaenda kwa ajili ya kumwona hematologist ambaye ataweza kumpa ushauri zaidi.
Dr. Isa Sharifa Musa ni daktari katika kituo cha matibabu cha Federal Medical Center kilichopo Keffi nchini Nigeria. Anatuelezea kwa mapana athari za lupus miongoni mwa watu wenye asili ya Kiafrika na je, nini kifanyike kuwasaidia wagonjwa wa lupus?
Lupus is also known as systemic lupus erythematosus.
Lupus ambayo pia inajulikana kama autoimmune ni ugonjwa unaoshambulia kinga ya mwili ambapo mfumo wa kinga katika mwili unapata hitilafu ya kiafya. Mwili wa binadamu huathirika zaidi katika ngozi, viungo vya mwili, figo na ubongo.
But then in sub-Saharan Africa, the prevalence is about
Barani Africa tatizo sio kubwa sana, lakini katika siku za nyuma eneo la kusini mwa jangwa la Sahara kiwango cha maambukizi ni asilimia 1.7 katika utafiti uliofanywa kwa watu 28,000. Inaweza kuwaathiri wanaume, lakini katika Africa mara nyingi huathiri wanawake. Kwa ujumla ni ugonjwa unaowapata sana wanawake na kisha unasababisha kuharibika kwa mimba kwa wanawake. Kwa ujumla huathiri wanawake wenye umri wa kuzaa.
called apolipoprotein 1.
Kuna gene inayoitwa apolipoprotein ambayo inaonekana kwa Waafrika ambayo inahusiana na lupus nephritis. Ni hatua ya mwisho ya lupus, ugonjwa wa figo ambao unaweza kusababisha vifo vya mapema sana kwa wagonjwa hao.
Secondly is the environmental factors. We also have
Pia tuna sababu za kimazingira kama vile virusi vinavyoambukiza kama vile vya Epstein-Barr pamoja na uchafuzi wa mazingira. Alafu mwisho, hali duni ya uchumi kwa jamii, kwa sababu barani Africa tuna watu wengi, tuna hali ya uchumi ulio chini katika jamii, na hiyo hupelekea kuathiri tabia yao katika utafutaji wa huduma za afya. Kwa hivyo basi, kwa sababu ya umaskini, watu hawana fursa ya kupata huduma za afya, hawawezi kumudu hilo kwa muda mwingi. Kwa mantiki hiyo, wagonjwa hao wanatarajia hali hiyo itaendelea kuongezeka kwa sababu hawafuatiliwi.
Kuvimba mwili ni majibu ya asili yanayotokana na kuumia, maambukizi au lengo la kulinda na kurekebisha tishu. Wataalamu wa matibabu wanasema kwamba wakati mwingine tukio la kuvimba ni muhimu kwa uponyaji.
Kuvimba kwa muda mrefu pia kunaweza kusababisha matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile uchovu, maumivu ya viungo na hata magonjwa sugu kama ugonjwa wa kisukari na ugonjwa wa moyo. Na ili kupunguza kuvimba mwili na kuongeza nguvu mwilini, madaktari wanashauri kula mlo wenye afya bora ya kupambana na uchochezi wa uvimbe, ikijumuisha vyakula vyenye antioxidants na vyenye omega 3 kama vile mboga za kijani, samaki aina salmon, karanga na nafaka. Pia kuepuka vyakula vilivyosindikwa, sukari iliyosafishwa na mafuta kupita kiasi. Katika kuongezea hilo basi, kufanya mazoezi mara kwa mara ni muhimu, kama vile mazoezi ya wastani yanaweza kupunguza kuvimba kwa mwili, kulala vizuri na kupunguza msongo wa mawazo, ambapo ni muhimu kwa ufanyaji kazi wa kinga mwilini na inapunguza kuvimba kwa mwili. Kunywa maji ya kutosha ni bora zaidi. Jambo la mwisho kabisa, acha kunywa pombe na epuka kuvuta sigara, ambapo hivi vyote vinaongeza hatari ya uchochezi wa mwili kuvimba. Unaendelea kutazama Maisha na Afya kutoka hapa Washington, kituo pekee cha mazoezi ya mwili ya kujilinda kwa ajili ya wanawake nchini Cameroon kinatoa nafasi katika mazingira salama kwa wanawake kujifunza stadi muhimu za kupigana na kujiwezesha wenyewe dhidi ya aina zote za ghasia. Mwandishi wa VOA N Nzoukeu alitembelea kituo hicho cha mazoezi ya mwili na ripoti yake inasimuliwa hapa na BMJ Muriithi wa VOA Washington.
Katika kituo hiki cha mazoezi mjini Yaounde, Cameroon, wanawake wanafanya mazoezi ya kujifunza namna ya kujilinda. Wanajiandikisha kufanya martial arts ambayo inalenga mbinu za kujilinda katika matukio halisi ya maisha inayoitwa Krav Maga Women Protect KMWP iliyoanzishwa hivi karibuni. Klabu hiyo ya martial arts katika mji mkuu wa Cameroon ina wanachama 30 na wanawake wengi wanaohudhuria mazoezi haya ni waathirika wa manyanyaso tofauti tofauti.
En fait, j'ai été agressée quand je rentrais du travail.
Nilishambuliwa nikiwa njiani narudi nyumbani kutoka kazini. Iliniuma sana, nilichukuliwa kila kitu, pesa, simu na vipodozi. Baada ya hapo mtu aliniambia kuhusu klabu hii inayotoa mafunzo katika mazoezi ya kujilinda au shambulio linapotokea.
Baadhi ya wanachama wake wanasema kabla ya klabu hiyo kufunguliwa hawakujua namna ya kujilinda dhidi ya mashambulizi yanayoweza kutokea, huku wengine wakisema hawafurahii kufanya mazoezi katika mazingira mchanganyiko ambapo wanaume pia wanafanya mazoezi. Klabu ya KMWP ilianzishwa na Elaine Flavian Yamb.
Donc pour des femmes par exemple qui sont souvent fait violenter.
Kwa wanawake ambao wameshambuliwa, inaweza kuwa ni jambo la kusikitisha kuacha baadhi ya vipengele vya mazoezi vinavyogusia mashambulizi hayo, hasa kama wako darasani na wanaume. Kwa hivyo tumeanzisha darasa la wanawake pekee ili waweze kushiriki na wajisikie salama. Lakini lengo sio tu kuendelea kuwa na wanawake, lakini wajiunge na madarasa mengine mchanganyiko hapo baadaye.
Olga Etuondi, mwalimu wa mazoezi ya kujilinda, anaonyesha mbinu maalum kwa kila aina ya shambulio na vigezo ambavyo vinatumika.
Nous appartenons à une association.
Tuko katika chama kinachofundisha mazoezi ya kujilinda hasa kwa wanawake na kimetuandalia mbinu 17. Kwa mfano, kujilinda dhidi ya shambulio la kukabwa kwa kutumia mkono mmoja au mikono miwili. Wanachama wanafundishwa jinsi ya kujilinda dhidi ya aina hizi za uchokozi. Kumpiga mtu ni mfano mwingine.
Mmoja wa wataalamu wa mazoezi ya kujilinda ni mwalimu wa mafunzo ya kijeshi Sergi Dejala Epo. Anasema wanawake wanaweza pia kufanya mafunzo pamoja na wanaume ili kupata mbinu zaidi za kukabiliana na aina yoyote ya tukio.
Je pense que il devrait.
Nadhani itakuwa na manufaa ya kuwajumuisha wanaume katika programu zao. Wanawake hawapasi tu kufanya mazoezi na wanawake wengine. Mwingiliano na wanaume kunawezesha kupata uzoefu halisi wa ulimwengu ambapo hawatakuwa na chaguo kati ya mwanamke na mwanaume.
Ukatili dhidi ya wanawake ni ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu duniani kulingana na Umoja wa Mataifa.
Maisha na Afya inakomea hapa kwa wiki hii. Shukran kwa kila mmoja aliyeshiriki kufanikisha kipindi hiki. Unaweza pia kufuatilia taarifa na ripoti mbalimbali zinazohusu afya kupitia mtandao wetu wa voaswahili.com, kisha bonyeza Maisha na Afya. Mimi ni Mkamiti Kibayasi.
Ninakuaga kutoka studio nambari 56 za Maisha na Afya mjini Washington.